Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Februari 2 na siku hii ni siku ya Jumapili. Somo la leo linasema upendo na haki. Ni katika mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na hili likiwa ni somo la sita, somo lisemalo upendo wa Mungu wa haki. Katika maandiko yote upendo na haki vinaenda pamoja. Upendo wa kweli unahitaji haki, na haki ya kweli inaweza kutawaliwa na kudhihirishwa kwa upendo tu. Hatujazoea kufikiria dhana hizi mbili pamoja, lakini hiyo ni kwa sababu tu upendo na haki vimepotoshwa sana na wanadamu. Soma Zaburi ya 33 aya 5, Isaya 61 aya 8, Yeremia 9:24, Zaburi 85:10 na Zaburi 89:14. Maandiko haya yanafafanuaje jinsi Mungu anavyojishughulisha na haki? Maandiko haya yanasema dhahiri kwamba Mungu anapenda haki. Zaburi 33 aya 5, Isaya 61 aya 8. Katika maandiko, dhana za upendo na haki zinaunganishwa kwa njia isiyoweza kutenganishwa. Upendo wa Mungu na haki ya Mungu vinakwenda pamoja, na anashughulika sana kwamba uadilifu na haki vitendeke katika ulimwengu huu. Basi, kwa sababu nzuri, manabii wanalaumu kila aina ya udhalimu, ikijumuisha sheria zisizo za haki, mizani ya uongo, udhalimu na uonevu wa maskini na wajane au mtu yoyote asiyejiweza. Ingawa watu wanafanya maovu na udhalimu mwingi, Mungu ndiye daima atendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Yeremia sura ya 9:24. Kwa hiyo katika maandiko yote wale waaminifu kwa Mungu wanatazamia sana hukumu ya Mungu kama jambo jema sana, kwa sababu inaleta adhabu dhidi ya watenda maovu na wakandamizaji, na inaleta haki na ukombozi kwa wahanga wa udhalimu na uonevu. Kwa kweli, uadilifu na haki ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu ya upendo yenye adili ni yenye haki na uadilifu, tofauti kabisa na serikali potovu za ulimwengu huu ambazo mara nyingi hufanya udhalimu kwa faida binafsi na mamlaka binafsi. Katika Mungu, fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Zaburi 85 aya 10. Na Mungu anaweka wazi kile anachotarajia kutoka kwetu. Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako? Mika sura ile ya 6 aya 8. Ikiwa kuna kitu chochote tunachopaswa kuakisi katika tabia ya Mungu, upendo, haki na rehema vinavyotokana nao ungekuwa kiini. Ni mifano gani hata sasa ya haki ya kibinadamu iliyopotoshwa? Basi tunawezaje kupaza sauti kwamba haki kamilifu ya Mungu ije siku moja? Hii ni Februari 2 na mada ikisema upendo na haki. Kumbuka hili ni somo la sita, somo linalosema upendo wa Mungu wa haki. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili. Mungu atubariki sote na karibu tena.